A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala buyutahu fil ardi almasajid yadhkuruha fihi kullu raki'in wa sajid. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wahdahu mustahiqqul mahamid. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ahmadun li rabbih hamid. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tuna wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi na fadhila zake anazotuneemesha na kututeremshia zisizo na idadi wala zisizohesabika, zikiwemo neema ya huu uhai na afya na wakati na nguvu, tukaweza kuhudhuria hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa lengo adhim la kudarsishana na kukumbushana na kufunuana vifua vyetu, nyoyo zetu juu ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea katika kitabu chetu hichi cha Qur'an, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule ambaye anataka mafanikio ya dunia na mafanikio ya akhera. Hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi atupe malipo ambayo yawe ni mazito, yawe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdausil A'la. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na atuondoshee kila aina ya ovu na baya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, darsa ya jana tuliendelea na tafsiri ya Suratul Buruj kwa kusimama katika aya ya 8, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Tukasema kwamba aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutubainishia yale mashhad ya kutuonyesha wale watu namna gani walikuwa waovu kiasi ambacho wakafikia hadi ya kuadhibu waumini kwa kuwachoma moto kwenye ahadid, ukhdud, mashimo yale. Mashhadi ile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 8 anatubainishia nini sababu ya wale waovu kuwafanyia hawa waumini, kuwapa adhabu ya namna hiyo. Hivyo hivyo katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia kati ya nguvu mbili zilizokuwa zinavutana, nguvu ya iman na nguvu ya tughyan. Ni nguvu ipi kati ya nguvu mbili hizi ilishinda? Kwa dhahiri ya macho yetu tunahukumu kwamba nguvu iliyoshinda ni nguvu ya tughyan, kwa sababu wao waliweza kuwakamata waumini wakawaangamiza kwa kuchoma moto. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatugeuzia mizani ya kuhukumu vitu na kutupa hukumu nyingine mpya ya kwamba kati ya nguvu hizi mbili, nguvu iliyoshinda ni nguvu ya iman na sio nguvu ya tughyan. Na sababu kubwa ambayo imewapelekea hao ashabul ukhdud kuwaadhibu waumini ambao hawakuwa na kosa lolote isipokuwa la kuamini mwanzo, kisha wakadhihirisha imani yao mbele ya hao tughyan na wakathibiti katika imani yao. Lau kama wangeliachiwa wasingeliangamizwa, basi wangeendelea na imani yao mpaka pale ambapo Allah atachukua amana ya roho yake. Kilichowahofisha zaidi na kuwashughulisha akili zao zaidi mpaka kupelekea kuchukua hukumu hii ya kuwaangamiza kwa moto ni ile hofu yao ya kuthibiti hawaumini katika imani yao, kwa sababu walionyesha uthubutu wao mbele ya hao muluki wenye nguvu za kila aina na kukataa juu ya kuonyeshwa adhabu zote Za aina mbalimbali na ukali wake, wakakubali kuingizwa katika adhabu hizo, lakini hawang'oki katika imani yao. Hili jambo ndiyo sababu pekee iliyopelekea hawa ashabul ukhdud kuwaadhibu waumini. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia katika hiyo aya ya 8, wama naqamu minhum, na wala hawakuwaadhibu kwa kuwakomoa. Tulisema jana kuna naqama min na naqama ala. Ukisema naqama ala kwa maana ya atabahu, amemlaumu kwa maneno tu, lakini naqama minhu, amemuadhibu kwa kumkomoa, sio kwa maneno, kwa vitendo. Wama naqamu minhum, hao ashabul ukhdud hawakuadhibu hao waumini kwa kuwakomoa, illa an yu'minu, isipokuwa kwa sababu pekee ya kuwa hawa waliamini wakathibiti katika imani yao, wakaidhihirisha na wakawa na utayari wa kuendeleza imani yao kwa lolote litakalokuwa. Ndio maana likatumika neno an yu'minu, halikutumika neno iman. Tulisema jana hawa ashabul ukhdud na hawa makafiri hawana tatizo na iman. Kuwa wewe ni Muislamu au mu'min, wao hawana tatizo na wewe. Tatizo lao kuwa wewe ni Muislamu au mu'min kisha una practice ile imani yako inavyokuelekeza. Kule kuthibiti katika hii iman ndilo jambo ambalo linawachukiza wao na kuwakera. Ama uwe Muislamu tu hivi unasali khamsu salawat, unaonekana unafunga Ramadhani zote, lakini taalim zote za sala, faida zote za saum, faida yote ya iman haionekani kwenye matendo, wao hawana tatizo. Ikiwa wewe ni Muislamu lakini unalewa, hawana neno. Mu'min lakini unazini, wao hawana neno wala hawakubughudhi. Tatizo lao an yu'minu, kosa lao hawa walioadhibiwa kwamba wao waliamini na wakadhihirisha imani yao mbele yao na wakawa na utayari wa kuthibiti na kuendeleza imani yao kwa thamani yoyote itakayokuwa, hata kama ni kutolewa roho. Kwa hiyo neno an yu'minu faida yake ni kwamba hawa watu waliamini mwanzo, wakadhihirisha imani, kisha wakawa na utayari na uthibiti wa kuiendeleza imani yao kwa thamani yoyote ile. Kosa lao lilikuwa hili tu. Na tulisema aya hii imekuja kwa uslub wa hasr. Hasr maanake hakuna kitu chingine chochote zaidi ya hicho kimoja tu kilichotajwa. Lau kwamba watu hawa wangeliwekwa mbele hao muluki, kisha wakasomwa zile tabia zao na makosa yao, hawatokutikana na kosa jingine lolote zaidi ya kuwa wao waliamini na wakathibiti katika imani. Waliwatukana muluk? La, hawakuwatukana. Walieneza propaganda? La, hawakueneza. Walikuwa na mipango ya chini kwa chini kupindua? La, hawakuwa na mipango hiyo. Kosa lao lililopelekea kuadhibiwa ni kule kuthibiti kwao, kuamini imani yao, wakadhihirisha na wakawa tayari kuthibiti katika imani kwa thamani yoyote. An yu'minu billahi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Na tukasema jana kwamba hawa kuthibiti kwao kumechangiwa na kumjua kwao Allah subhanahu wa ta'ala. Wao waliweza kumjua Allah wanayemwamini ni nani, walimjua Allah kisha wakaweza kuthibiti katika imani yao. Lau kwamba walikuwa hawamjui Allah wala hawategemei kitu kutoka kwake, wasingelikuwa tayari kuadhibiwa kwa namna ile ambayo wameadhibiwa. Lakini walimjua vilivyo nani Allah, kwamba yeye ndiye mmiliki wa roho zao, kwamba yeye ndiye mmiliki wa ulimwengu wote, kwamba yeye ndiyo ad-Darru Nafi', kwamba yeye ndiyo Al-Aziz, yeye ndiyo mwenye nguvu, yeye ndiye mlipaji siku ya akhera, siku ya Kiyama. Yote hawa waliyajua, wakaamini kwamba liwalo na liwe, tutauliwa kwa kuchinjwa, kwa kuchomwa moto, kwa kunyongwa, lakini kung'oka katika imani yetu hatutong'oka. Billahi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajisifu kwa sifa mbili. Al-Aziz, sifa ya kwanza tulisema jana, Al-Aziz maana yake al-Qawiyu al-Shadid al-Ghalib alladhi la yughlab, mwenye nguvu kali, Mshindi asiyeshindwa na chochote. Chochote hakimshindi Al-Aziz. Nguvu ya kijeshi haimshindi, nguvu ya mali haimshindi, nguvu ya kichawi haimshindi. Aina yoyote ya nguvu mbele ya Al-Aziz ni zero, haina hata yani hata kipande cha sisimizi kuweza pasenti ndogo ya kushinda au hata kutoa challenge kwamba tulivutana kidogo, jua kuwa imenishinda lakini tulivutana, nilimtikisa. Hamna. Al-Aziz tulisema kwamba ulama wamegawa hii sifa Al-Aziz aina tatu. Izzatul imtina, nguvu za kuzuia lolote, kuzuia kumfika yeye Allah subhanahu wa ta'ala dhatihi, au kufika kwa wale waumini al-ibad wengine. Ana nguvu za kuzuia lolote popote kutoka kwa yeyote. Izzatul imtina. Ana izzatu alqahr walghalaba, nguvu za kutawala na kuwafanya wote waliokuwa chini yake kuwa katika utawala wake, anawaamrisha na kuwakataza, anawapa na kuwapokonya anavyofanya. Haulizwi, la yusal amma yafal, haulizwi anachokifanya. Akipokonya, akitoa, akizuia, yeye ndiye mtawala, alqahiru fawqa ibadihi. Hivyo hivyo ana izzatul quwwa, ana ule utukufu wa kuwa na nguvu za kipekee, nguvu ambazo hamna nguvu yoyote ambayo utakaweza kuitasawar katika akili yako, labda inaweza kukaribia nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tulitoa mifano jana, upepo unaweza kuwa ni nguvu ya Allah, maji yanaweza kuwa ni nguvu ya Allah, chakula unachokula inaweza ikawa ni nguvu ya Allah, mali ulioruzukiwa na Allah inaweza kuwa ni nguvu ya Allah, chochote. Kwa hiyo nguvu zake ni pana zaidi, hazina mpaka wala hazina upeo. Sasa huyu wale wameamini billahi al-Aziz, ikiwa wao wamemtegemea Al-Aziz ambaye ana nguvu za aina zote hizi, je, kweli angelishindwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwazuia wale ashabul ukhdud kuyafanya wanayoyatekeleza? Hashindwi bila shaka yote. Lakini kwa nini hakuwazuia juu ya nguvu zake zote Al-Aziz? Na wao imani yao yote kwamba tunaye Allah subhanahu wa ta'ala Al-Aziz, wakathibiti katika imani kwamba umekuja ashabul ukhdud na nguvu za moto, sisi tunaye anayeumiliki huu moto, aliyeuumba hasa huu moto, ana izzatul imtina, anaweza akauzuia kama alivyozuia kwa Ibrahimu, usimuunguze. Mnakuja na nguvu za mapanga labda na silaha, tunaye Aziz, izzatul imtina, anaweza akazuia upanga usikate kama alivyozuia kwa Ismail, haukumchinja. Mna nguvu za aina nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaleta nguvu yake nyingine ndogo msioitasawar nyinyi, wala haikuingia akilini mwenu, mambo yenu yote mlioyapanga haya yakaharibika katika sekunde tu au nusu ya sekunde au robo ya sekunde. Ana izzatul imtina. Yeye Al-Qahhar anaweza akaamrisha jambo hapa, mambo yote mlioyapanga yakawa juu chini. Imani hii ilijikita katika nyoyo zao. Lakini juu ya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa pale hakupeleka uokozi tunaoona sisi ambao ni uokozi, kwamba wasiingizwe katika moto. Kwa nini? Tutalijibu swala. Sifa ya pili ambayo jana hatukuielezea, Alhamid. Al-Aziz, Alhamid. Alhamid ni sifa ala wazn fa'il, lakini kwa maana ya maf'ul. Alhamid, mwingi wa kuhimidiwa. Kwa Kiswahili Alhamid maana yake ni mwingi wa kuhimidiwa, tafsiri ya neno kwa neno kwamba yeye ndiye anayeshukuriwa, anayehimidiwa. Lakini alhamdu ni sifa pana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajisifu nayo, Na sote kama ni waumini tunatakiwa tumsifu kwa sifa hiyo. Tukisoma katika suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Nini maana alhamdu? Hata Allah akajisifu kwamba yeye ni Hamid. Wanasema wenye elimu zao, alhamdu kila sifa ya ukamilifu ambayo anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala kusifika nayo kwa dhati yake, sawaan sifa hiyo kwa badal au muqabala, kwamba umepata kitu, kwa kupata kwako kitu ukamsifu sifa hiyo, au duna muqabil, bila kuwa kuna muqabil, kwamba umepata kitu, labda umepewa mtoto au umepata mali au mambo yamefunguka, imekuja kheri, ukasema alhamdulillah. Alhamdu maana yake kila sifa njema anayestahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, ukamilifu wote anayostahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdu tofauti na shukr. Ashukr inakuja baada ya muqabil. Unapewa kitu unasema shukran, unafanywa jambo unasema shukran. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yastahiqu alhamd, sawaan amekupa au amekuzuilia, atastahiki kushukuriwa na kupewa sifa zote za ukamilifu. Alhamid, anayestahiki sifa zote za kushukuriwa, sawaan amekupa au amekuzuilia, kwa sababu kwenye kukupa kuna kheri ndani yake, na kwenye kukuzuilia kwake pia kuna kheri ndani yake. Akikupa anashukuriwa, hakukupa anashukuriwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kajisifu hapa kwamba yeye Alhamid, mwenye sifa zote za ukamilifu, anayestahiki kushukuriwa wakati wote kwa namna yoyote, bila hata ima kwa kupewa jambo au bila ya kutoa jambo. Alhamid, yeye Allah huyo Alhamid ni mwenye kushukuriwa, mwingi wa kushukuriwa kwa sababu ya sifa zake za ukamilifu. Kuja sifa hii Al-Aziz na Al-Hamid pamoja zinatoa kwa mujibu wa makundi yale mawili yanayovutana, kundi la haki la iman, nguvu ya iman, na nguvu ya tughyan. Al-Aziz ni jawabu kwa wale waliokuwa na nguvu ya tughyan, ya ule upotofu wao, wajue kwamba juu ya nguvu zao wanazozihisi wao hisia, kwamba sisi tuna nguvu kiasi ambacho tumeweza kuwatawala hawa na kuwafunga na kuwaadhibu bila ya hata pingamizi yoyote au bila ya muwajaha. Wajue kwamba hawa wana Allah ambaye ni Aziz. Na Hamid kwa hili kundi la quwwa al-imania waliothibiti katika iman, kwamba kuthibiti kwao katika imani ni kwa sababu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ana sifa zote za ukamilifu. Yeye ndiye aliyewapa ushindi mbele ya fitna ambayo wamewekewa na hawa ashabul ukhdud. Tulisema kwamba baina ya nguvu mbili hizi, nguvu ya haki ya iman na nguvu ya batil ya tughyan, dhahiri ya macho yetu ni kwamba nguvu ya tughyan imeshinda kwa sababu wameweza kuwahilikisha, lakini Allah katugeuzia mizani ya hukumu kwamba kati ya hawa walioshinda ni wenye nguvu ya iman, kwa sababu wao wameweza kuthibiti mpaka dakika ya mwisho wakaishinda fitna. Na kwa kuwa fitna ilishindwa, hawakuweza kuwatoa watu katika iman, wakatumia nguvu kwa sababu ya kushindwa kwao. Kutumia kwao nguvu, wajue kuna Allah ambaye ana sifa al-Aziz. Kwa nguvu zao zile zisiwaghururi kwamba sisi tunaweza kufanya chochote wakati wowote kwa mtu yoyote. Yupo Al-Aziz. Na hawa almu'minun walioingizwa katika huu moto bila ya kuja ule uokovu ambao labda sisi tunauona ni uokovu wa kuokoka siingize katika moto, wao wamshukuru Alhamid ambaye amewawezesha kuthibiti katika imani, kwa sababu Angewaletea pale uokovu kwamba hawa moto umebiruka, mafuta labda moto umezimika, mafuta yamebiruka, labda kingewaingia kitu katika nafsi zao kwamba ala, sisi masharifu namna hii tumeweza, moto umejizima, mafuta yamebiruka, sasa yashaondoka yale. Mtu akakaa akafikiria, kumbe mimi na usharifu namna hii. Ikawa tena huenda watu wakamfanya Mungu mtu aabudiwe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake hakuleta ule uokozi tunaoona sisi ni uokozi, akawapa uokozi uliokuwa muhimu zaidi kwao kwa kuwafanya wathibiti katika iman, wakaingizwa katika yale mafuta na ule moto, wakafa, yakamaliza maisha yao ya dunia, lakini mbele wana mafanikio ya maisha ya akhera. Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akajisifu na sifa hizi mbili, Al-Aziz kwa wale wanaojifanya wababe, na Al-Hamid kwa wale ambao wao walionekana ni wanyonge wakamalizwa. Kumalizwa kwao ni kwa sababu ya rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuwapa mtihani mwingine, fitna nyingine ikawaingiza katika ghurur. Lau angewapa fitna hiyo kwamba moto umejizima, mafuta yamepinduka, sijui kitanza kufanya kazi, upanga haukukata, akaokoka katika sehemu ile, ingemuingia fitna nyingine ya kwamba mimi nimefikia katika manzila ya usharifu labda au uchamungu kiasi ambacho moto unajizima, ikamjia kitu katika moyo wake, au wale walioshuhudia wakamaadhimisha, ikawa yeye sasa ni Mungu mtu, ikamjia fitna ile, na yeye labda akafika martaba ya Firaun akasema ana rabbukumul a'la. Kwa hiyo kule kumalizwa kwao ni rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kajisifu yeye ni Hamid. Lakini wafasiri wanasema Alhamid sio kwa wao tu hawa waumini, hata kwa hawa wanaojifanya ni tughyan na wababe, nao sifa hii inawaingia, imewapata, wanapata kidogo sehemu ya sifa hii. Kivipi? Kwa rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa muda, muhla, kwamba fanyeni, mkishakufanya baadaye mjitathmini yale mliyofanya ni ya haki au ni ya batil. Labda mtu akija akagundua kwamba kule nilikosea, akaeka sawa njia yake, naye kaipata sifa ya Alhamid. Allah kampa muhla, gap, kwamba umefanya sasa, umefikia wakati wa kuihesabu nafsi yako. Ukiona kweli umekosea, ukatubu kutoka kule, ukakaa katika njia iliyonyoka, rehma ya Allah imekupata. Kwa hiyo Alhamid sio tu sifa ambayo itawapata waumini peke yao ambao wameingia katika ule moto na wamepata rehma ya Allah kwa kuthibiti katika iman, lakini hata hawa wanaojifanya ni tughyan, hawa at-tughat waliokuwa wanajifanya na nguvu, hawa nao pia umepewa muhla, amhilhum ruwaida. Kupewa kwao muhla, wanastahiki, wana wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye pale alikuwa na uwezo wa kuwaangamiza, kupwesa na kupwesua. Kupwesa tu anaweza akawaangamiza, lakini hakuwaangamiza, kuwapa muda. Watathibiti katika batil au watajirudi nafsi zao warudi kwenye haki. Wakirudi kwenye haki ndivyo inavyotakiwa. Wakibaki katika batil watayapata yale malipo ambayo wameandaliwa waliothibiti katika batil. Kwa hiyo wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Hawa hawakuwa na kosa jingine lolote zaidi ya kwamba wao wameegemea katika mwega wa iman, wakathibiti, wakawa tayari kwa lolote ambalo watakuwa tayari watalifesi kutoka kwa wale ambao wana vitimbi vya kutaka kuwatoa, kuwaingiza katika upande mwingine wa fitna. Na hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni sunnatul haya, sunna ya maisha. Lazima waumini wataingizwa kwenye mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupimwa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhania watu kwamba wataachwa waseme tu tumeamini, kisha wasipewe mitihani, fitna, ibtila. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na kwa hakika tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao, Allah akawajua waliosema kweli na akawajua waliokuwa waongo katika imani. Hili jambo sio ashabul ukhdud tu, mpaka kitasimama kiyama fitna hizi hazizosimama, zinabadilika aina tu, aina zinabadilika. Kwa hiyo mtu kusema kwamba mimi ni mu'min, mimi naamini Allah, haitoshelezi, bali lazima Allah subhanahu wa ta'ala ampe test. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Jawabu, wabashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na kwa hakika tutakutieni mitihani kwenye hofu kidogo tu, shay'in min al-khawf, kidogo tu, sio hofu yote, shay'in min al-khawf, kitu kidogo tu hofu, wal-ju' na njaa, wa naqsin min al-amwal, mali, wal-anfus, na nafsi, vifo, wathamarat, vyakula, matunda. Wabashir sabirin, wapeni bishara njema as-sabirin. Ni nani hao? Alladhina idha asabatuhum musiba, pale inapowajia fitna. Musiba sio mtu afiliwe tu kwamba kafiwa na mtoto na mke na kaka na dada, huo ni aina moja ya msiba. Lakini msiba kama alivyosema Allah, aina tofauti, ni fitna. Fabashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu, wamesema au wanasema, na kusema huku sio kwa maneno tu, bali qalu fi'liyan qabla qawliyan, kusema kwa vitendo kabla ya maneno. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, anajikabidhisha wote wote kwa Allah. Kama wale an yu'minu billahi. Ukisema inna lillahi, maanake imani yako inaithibitisha kwamba kila kitu umemkabidhi Allah. Mimi mwenyewe ni wa Allah, riziki zangu ni za Allah, maisha yangu kwa Allah, roho yangu kwa Allah, mambo yangu, maisha yote kwa Allah. Wa inna ilaihi rajiun, na kwake yeye tunarejea kwa hisabu, kuhesabiwa. Sasa imani yako unaiweka wazi. Sunnatullah fil haya, kuwapa waumini mitihani, fitna, na hizi fitna za aina nyingi. Allah anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu fitna. Vipi mali inakuwa fitna? Vipi watoto inakuwa fitna? Fitna kwa maana ya mtihani, sio fitna ile fitna ya kutia maneno, la. Fitna kwa maana ya ibtila, mtihani. Unaangaliwa kidogo tu kwenye lile jambo, utathibiti au huthibiti. Hupelekwi kwenye kuingizwa katika sufuria la moto. Wanaweza kapewa mtihani mdogo tu wa mwanamke. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, tumependezeshewa sisi kupenda matamanio ya wanawake. Anaweza mtu akapewa mtihani mdogo tu, kamuona mwanamke, kampenda, anamtaka, roho yake yote ipo hapo, yuko tayari afanye chochote, pesa zote anatoa, kila kitu akiambiwa anafanya. Lakini mwanamke yenyewe sio mu'mina, sio Muislamu. Kampa sharti moja tu, kama unanitaka rtadi, ingia katika Ukristo, useme Mungu Baba, Mungu Mama. Yuko tayari mtu anaacha dini yake anaingia katika dini nyingine kwa sababu ya mwanamke. Wapo watu katika hii jamii ya Zanzibar anartadi kwa sababu ya mwanamke wa kizungu labda, au mwanamke yoyote wa Kikristo, anaacha dini, iman anaiacha kwa sababu ya mwanamke.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akakataza, wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna, wala msiwaoe washirikina mpaka waamini. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, na mwanamke aliyekuwa mtumwa lakini ni muumini ni bora zaidi kuliko huyo mshirikina, hata kwamba atakupendezesheni huyo mshirikina, utampenda kwa mambo yote. Imekosekana iman tu, hamna kitu kinachoitwa ndoa. Anapewa mtihani huo, anaiwacha imani yake, anaingia katika shirki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wanaume tu, hata wanawake wapo ambao wanaacha dini na kuingia katika dini nyingine kwa sababu ya mwanamume. Naye jirani yangu kule naishi naye, Muislamu mwanamke, kaolewa na Mkristo, na sasa washazaa na watoto watatu, wengine na miaka 12, sijui miaka mingapi, na wanaishi. Binti anasema yeye ni Muislamu na yule bwana anasema yeye ni Mkristo, kila mmoja na dini yake, lakum dinukum waliya dini. Wapo nini? Fitna ya mapenzi tu ndogo. Hakuwekewa sufuria akaambiwa ingia humu au sema hivi afuta, hakufika huko, ndogo tu. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi, mtu anaweza akapewa hofu ndogo tu, akatishiwa kitisho kidogo tu, akaacha imani yake akaingia katika imani isiyokuwa nyingine. Katika Suratul Ahzab, kundi la wanafiki lilijitoa baada ya kuona mambo mazito, walipewa mtihani wa hofu tu, hofu tu, wakatoka wakasema, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Allah hakutuahidi chochote na mtume wake isipokuwa geresha tu, hamna kitu. Wakawashajiisha na wengine, ya ahla Yathrib la muqama lakum farji'u, enyi watu wa Madina, hapa hamna la kufanya nyinyi, rejeeni, mtakufa bure, muhilikisha hapa. Mwisho baada ya kuona nasr kule, wakatamani kuwa na waumini, lakini waumini walithibiti. Walamma raa almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Waumini walipoona sasa Ahzab ile nasri inakuja, wakasema haya ndio aliyotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu, na amesema kweli Allah na mtume wake. Wama zadahum illa imanan wa taslima, na jambo hili halikuwazidishwa isipokuwa iman na kujisalimisha wote wote. Minal mu'minina, miongoni mwa waumini, rijalun, vidume. Minal mu'minina rijalun, vidume. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wameathibitisha yale ambayo wamemwahidi Allah juu yake. Faminhum man qadha nahbah, miongoni mwao wapo waliokufa. Wa minhum man yantadhir, na miongoni mwao wapo wanaosubiri. Wama badalu tabdila, na wala hawakubadilisha chochote katika nia zao. Walipewa mtihani kwenye al-khawf, hofu, wametikiswa kidogo mpaka watu wakauliza mata nasrullah, lini itakuja nusra ya Allah? Kaambua ala inna nasrallahi qarib, nasra ya Allah karibu, ipo karibu, sio na wasiwasi. Lakini kwanza mtihani unaonjwa, utathibiti au huthibiti? Utaendelea kufesi jambo hilo, unaona mauti hayapo, au utakiuka? Khauf waljuu, na njaa, mtihani wa njaa tu. Katika nchi nyingine huko wanapewa mtihani wa njaa, wanakwenda watu na vyakula kwa sharti la kuingia katika dini nyingine. Zipo nchi za Kiafrika kwa sababu ya ukame na njaa, wanakwenda watu wanatoa misaada ya vyakula kwa sharti la kuwa umwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya njaa mtu anaingia. Wa naqsin min al-amwali, mtu anapoa mtihani kidogo Kidogo tu kwenye mali yake, biashara zake zinakwenda upande kidogo, mambo yake kidogo, uchumi, vyuma vimekaza na vingine, anaanza kutafuta kuvunja nazi, sijui njia panda, kunyunyiza, sijui kwenda kwa babu, sijui kwenda kwa nani nini, mambo haiendi sawa huko, tuwekeni sawa. Nayo ni shirki. Maanake mtu anatoka katika imani kwamba ipo nguvu nyingine inayofanya mambo yake, riziki zake zikawa nyingi, au anategemea nguvu nyingine isiyokuwa nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kapewa mtihani naqsi min al-amwal, au pengine ana duka tu, mwenzake anauza sana, yeye hauzi sana, anatafuta njia nyingine za kufanya mwenzake asiuze, auze yeye. Sasa kama kweli aliamini kwamba al-arzaqu biyadillah, ya nini kupita njia zote hizo kama riziki anatoa Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi kweli ndio Allah subhanahu wa ta'ala anashindwa kumruzuku yule mja wake? Anawaruzuku anaomwasi, asimruzuku yeye aliyomwamini. Wa naqsi min al-amwal wal anfus, vifo. Naona kifo hichi hapo, mtu yuko tayari anaacha imani yake na vingine, lakini Allah akasema wabashir as-sabirin. As-sabirin ni wale waliothibiti katika imani, na tulisema wale walithibiti katika imani kwa sababu wao walimjua wanayemwamini ni Allah subhanahu wa ta'ala, na nani Allah wakamjua. Wabashir as-sabirin, wape bishara njema wale wenye sifa ya kusubiri. Nani hao? Idha asabathum musiba, watakapofikwa na fitna. Sio msiba wa kufiliwa tu, msiba wa kufiliwa ni moja ya aina ya misiba, lakini mitihani iko mingi. Mitihani ya wake, mitihani ya watoto, ya mali, ya masomo, ya elimu, fedha na kila kitu. Kila nyanja ya maisha kuna mitihani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka. Unaweza kuwa ofisini ukaletewa maburungutu ya pesa pale, na wewe ndo mhasibu, unaambiwa hizi sijui kiasi gani wewe hesabu hizi milioni 50, ukazitia 10 ukamwambia hizi 40. Na akakuamini mtu hizi 40, haya 40 ukazichukua 10. Mtihani mdogo tu, pesa umepewa yale pale, mambo hizo hazijahesabiwa, ukakutoa katika imani kwamba shekhe, kuna kitu ada al-amana, tekeleze amana. Amana maana yake usichukue jambo lilokuwa sio haki yako, na umpe kila mwenye haki haki yake. Hizo 10 ulizochukua sio zako. Sawa, mwenyewe alikuwa hajui hesabu yake, kakupa wewe, kakuamini umhesabie. Sasa kuzificha ni moja ya mtihani huo uliokufika, umetoka katika imani, unaingia katika jambo jingine lisokuwa la imani, la wizi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati akazini, pale anazini akawa bado ni muumini, kwa maana kwamba anatoka katika imani. Wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min, wala haibi mwizi wakati anaiba akawa bado ni muumini. Kwa maana hiyo akiiba katoka katika sifa ya uumini. Na yule kaiba, mtihani mdogo tu kapewa hesabu zisizojulikana, kazi hesabu kabania, katoa hesabu rongi. Mtihani hakupewa mtihani ule kwamba kufuru au tutakuchoma moto, kule mbali sana, kule mbali kule sana sana. Napewa mitihani midogo midogo ya kupimwa imani zetu. Mtu analijua kama hili batil, lakini analitafutia njia nyingine kulifanya liwe haki. Kulifanya liwe haki. Anaweza akauliza kwa mashehe, iko hivi, lakini mimi sijui, lakini mimi nilimpa mtu, huyo mtu kakubaliana na huyo, mimi napokea pesa tu. Umo yote hiyo ni kufanya kutafuta njia la batil liwe la halali. Hajui kwamba lau kwamba akiyarejesha akasimama katika haki, Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia zaidi ya hayo. Kuna shekhe mmoja alitoa kisa cha mtu, kisa cha kweli kweli. Huyu mtu alikuwa na fani tatu za usomi. Alikuwa pilot, Alikuwa wanaita civil engineering, sijui mambo ya miji, mipango miji. Alafu akawa ni daktari wa wanyama. Daktari wa wanyama. Katika kazi zake zote hizi ikawa kuna mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria ya Uislamu. Kwenye akiwa pilot kwenye ndege kuna vilevi na nini na nini na nini. Akasoma huyu mtu, akawa anahudhuria madaris hizi durus, anasoma vitabu, anasikiliza mawaidha, akawa anasikia kwamba ulevi anaingia kila anayehusika, anayepeleka, anayeubeba, anayefanya hivi, anayefanya hivi. Akaacha kazi ya pilot kwa lengo hilo, kwamba kazi hii inabeba dhima katika sehemu ya ulevi. Na kazi hiyo ya kuwa civil engineering, akawa katika kampuni ile wanajenga makasino labda, au majumba ambayo yanachezwa kamari ndani yake, au na mambo kama hayo, mahoteli na vingine. Akaamua mwenyewe kwa nafsi yake kuacha kazi ile. Kiufupi kazi zote tatu akaziacha kwa sababu za kuwa kuna mambo yanakwenda kinyume, yanamkereketa katika imani yake. Dhahiri ya macho watu wakamlaumu sana kwa sababu kashuka level yake ya maisha. Mishahara hamna tena alikuwa akiipata, hana kazi nyingine inayomuingizia isipokuwa kazi ndogo ndogo tu hizi. Kwa hiyo level yake ya maisha ikashuka sana kiasi ambacho anasema ukimuona unamuona kama mtu aliyekuwa hajasoma hivi, ni mtu tu wa kawaida, lakini ni msomi. Akaamua yeye kujikita katika imani tu, kaiamini imani kwa dhati ya nafsi yake. Anafanya kazi, sio kama hafanyi, lakini sio kazi ambayo zile za high na mapesa na nini. Kiufupi maisha yake yameshuka. Zikaja lawama kwa watu, mbona umeacha na hivi na hivi. Lakini hata nyumbani kwake kulitikisika kidogo, lakini akaweza kuyaweka mambo sawa. Akawa anasoma durusi hizi, anasoma imani, anasoma Qur'ani, na mambo tofauti tofauti. Imani ikajikita katika nafsi yake. Anasema huyo anayehadithia, ikaonekana kwa mtu huyu baadhi ya karamati, makarama ambayo alikuwa akiyapata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuthibitika katika imani. Moja katika makarama yaliyotokezea, alikuwa ana shida ya pesa, kiasi cha pesa, kiasi maalum cha pesa. Na shida ile kila anayekwenda kumtatulia anampa masharti kwamba ukitaka hivyo iwe hivi iwe hivi. Au wengine wanalaumu, wewe ulikuwa jambo hili kwako wewe lilikuwa jepesi tu, umeacha kazi, umefanya hivi, umefanya hivi, lawama. Akaona kugonga milango ya watu ni madhara, bora nigonge mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasimama usiku yeye na ahli yake, wakasali, wakaomba. Usiku huo huo ukagongwa mlango wake, akaenda akafungua, hakumuona mtu. Akaenda kufungua hakuona mtu yote, lakini aliona bahasha. Ndani ya bahasha hiyo kuna kiasi kile kile cha pesa ambacho alikuwa akikihitaji, zile pesa alizokuwa akizihitaji. Akazungushwa, kazikuta kwenye bahasha, hajui kama kazileta binadamu au zimetokea wapi, lakini zimemjia kwa kiasi kile kile alichokuwa akikihitaji, hakikuzidi wala hakikupungua. Nini? Kwa sababu ya imani yake, amethibiti katika imani. Wengine yupo mwingine pia hivyo hivyo katika hizi fitna za mali, alikodisha nyumba yake kwa kampuni ya Coca-Cola soda. Kipindi kile ikavuma kwamba Coca-Cola inatiwa sijui cocaine, sijui inafanya nini, ilivuma kuna kipindi. Baada ya kupata habari hizi, akikodisha kwa dola, kiasi kikubwa cha dola. Baada ya kupata habari hizi akaenda akavunja mkataba kwamba mimi kuanzia mwezi huu navunja mkataba na nyinyi kwa sababu hii na hii na hii. Kazidishiwa dau, usivunje mkataba na sisi, hii ni sehemu nini strategic sijui nini, wakamsomea nini zote, lakini akakataa kiasi kikubwa cha pesa dola nini, kwa sababu anasema kasikia kwamba Coca-Cola inatiwa cocaine, mukhaddarat.
Kavunja mkataba kwa sababu ya imani yake kwamba hili jambo la batil. Sasa watu kama hawa wanaweza kuthibiti katika fitna ambazo wanafitinishwa na watu, mitihani ambayo wanaletewa Allah, wanaletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya kuthibiti katika iman wanaweza kukiuka mtihani ule. Sasa sisi ambao tunaishi katika ulimwengu na bado tunaendelea kutua fitna na mitihani inakuja, kwa nini? Jana kuna mtu aliuliza kwa nini sisi ni wepesi wa kutoka katika iman tukakengeuka mara moja. Mtu anapewa ofa ndogo tu, hafikiri mara mbili, hapo hapo anaichukua. Au analijua kwamba hili jambo ni la batil, lakini anatafuta kidogo njia za panya na nini liwe wanasema vijana anazirusha akili kidogo, kama anazirusha kwamba anajua kama batil, lakini anatafuta vya kufunika funika. Kwa nini inakuwa hivi? Katika Qur'an sababu imetajwa na tulisoma katika suratul A'la, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Sisi tatizo letu tunaweka mbele zaidi maisha ya dunia. Allah akasema pia bal kalla bal tuhibbuna alajila, mnapenda vya haraka zaidi. Sisi tabia yetu tunapenda maisha ya dunia, tunayafadhilisha zaidi kuliko maisha ya akhira, na tunapenda shortcut, alajila, vya haraka. Mtu anataka apate hata kama ni cha haramu. Kusubiri cha halal kwake yeye inakuwa ngumu. Kwa hiyo jambo hili linamfanya mtu awe mwepesi wa kutoka katika iman. Na kutoka katika iman haina maana kwamba mtu akufuru. Lazima tufahamu kutoka katika iman si lazima kwamba mtu aseme kuna miungu sita, kuna sijui Mungu Baba, Mungu si lazima aseme hivyo. Kutoka katika iman maana yake kwenda kinyume na ile misingi ya imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile nguzo sita za iman, kwenda kinyume nayo. Unasema la ilaha illa Allah, lakini riziki yako unamtegemea mwingine, unamtegemea mganga. Unasema la ilaha illa Allah, lakini riziki yako mpaka uende ukapokonye ukadhulumu. Huamini kwamba yeye ni Razzaq. Unasema la ilaha illa Allah, lakini hifdhi yako, himaya yako unataka kutoka kwa mwingine. Unamuita mtu na unamwambia nifungie nyumba yangu. Wapo watu wanaita watu maalum matapeli, wanafunga nyumba kwa nyuzi tu, unachukua nyuzi, nyumba inafungwa, na mtu yuradhi moyo wake kwamba nyumba yake imefungwa. Jamaa wanachukua mabunda yao wanaondoka. Nyumba hiyo iliyofungwa inapigwa mziki ndani yake, nyumba hiyo iliyofungwa kuna masanamu ndani yake. Akafungwa nyumba asiingie nani? Labda umefunga asiingie malaika, hapo sawa, lakini kwamba asiingie shetani, asiingie ibilisi, asiingie sijui madhara mengine, wizi, watakuja tu jamaa na wao wanachukua kilichokuwa chao, wanaenda kununua nyuzi tu, wanakufungia nyumba inakwisha. Kwa nini usirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye anayehifadhi? In kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Si unaamini unasema la ilaha illa Allah, au ni kwa mdomo tu? Kama ni kwa mdomo tu, basi utasubiri sana kuingia peponi. Ikiwa tunasema kwa mdomo tu, tutasubiri sana kuingia peponi, tena sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, hivi mnadhania, mnajihesabu kwamba mtaingia peponi na wala havijakujieni mfano, mfano tu, sio yale yale, mfano wa wale waliopita kabla yenu. Hawa tumewaona ashabul ukhdud wamefanya nini? Massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu, imewapata mabaya na madhara, wakatikiswa. Zulzilu, wametikiswa, kutikiswa kweli kweli. Hatta yaqula ar-rasulu walladhina ma'ahu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka mtume mwenyewe na wale walioamini pamoja naye wakauliza mata nasrullah, Tunaamini kama iko nasri ya Allah, lakini mata, wakati gani itakuja? Ala inna nasrallahi qarib. Sasa kama sisi tutakaa tu tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mimi Muislamu, mimi nasali khamsa salawat, mimi nafunga, nishakwenda haji mara 10, ukadhani kwamba pepo tayari ishakuwa katika mikono. La, kama mtu hajathibiti katika imani yake, basi pepo tutaisikia vijana, tutaisikia redioni. Iko mbali. Pepo iko mbali kama mtu hajathibiti katika imani yake. Ndio maana tunaamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika imani. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Nafsi haipewi zaidi ya upeo wake, haikalifishwi zaidi ya upeo wake, lakini ijue italipwa kwa mema na italipwa kwa mabaya. Lakini tukafundishwa dua, Rabbana la tuakhidhna, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Rabbana wala tuhammilna, usitubebeshe ma la taqata lana bih, yale ambayo hatuna nguvu nayo. Wa'fu anna, utusamehe, waghfir lana warhamna, tuone huruma, anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Kwa hiyo mtu tu kusema kama mimi naamini haitoshi, na mtu hawezi kuwa yeye akawa ndo ana nguvu ya imani kwamba kiasi ambacho hatetereshwi ikiwa hamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli. Inshallah awe ni shekhe ana kilemba kilo 5 kichwani, katunga vitabu 100, lakini ikawa hamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala haqa tawakkulihi, basi kuthibiti katika imani ngumu sana. Wangapi katika mashekhe Tanzania hii, Unguja hii, wapo wanadhihiri mpaka katika vyombo vya habari kuthibitisha kinyume na zile taalimu za Uislamu. Si wapo wanaokwenda makanisani? Wapo wanaokwenda makanisani wakatangaza. Wapo wanaosema sijui nani ahimidiwe, sijui nani ni shekhe. Kwa hiyo kwa yeye ni shekhe tu haijatosha, anaamini Mungu mmoja, lakini sasa anakwenda kinyume na imani aliyoiamini. La sharika lahu, hana mshirika. Sasa ukisema manake wale wenzetu wale na wewe ukaunga mkono kwamba yupo baba na yupo mama na yuko mtakatifu na nani, ushashirikisha, ushaingia katika shirki, ushatoka katika imani. Ibtila, mtihani mdogo tu, pengine labda kaekewa kiasi hivi kimejaa mkoba mzuri, kafanya. Wapo wengine wanahudhuria mpaka katika hafla za miziki, wapo na picha wanapiga nini, wanasema kuna jambo la kheri la kuchangia mayatima. Sawa, kuchangia yatima jambo zuri, lakini kuchangia yatima mpaka uende kwenye mziki haikutosha. Kuna misikiti imewekwa visanduku vya kusaidia, kuna maduka supermarket zinaweka visanduku maalum, wanaandika hasa pale saidia yatima. Huwezi kwenda pale ukatia hiyo milioni 1 yako uliyotaka kuitoa mpaka uende kule kwenye mziki ukatangazia, shekhe fulani katoa milioni 1. Kwa hivyo khulasa maneno, ufupisho wa maneno kwamba hawa ashabul ukhdud wao sio washindi mbele ya hawa walioingiza katika moto. Katika zile nguvu mbili zilizovutana, nguvu ya iman na nguvu ya tughyan, iliyoshinda ni nguvu ya iman, kwa sababu wameweza kukiuka kizingiti cha fitna ambacho kilikuwa kiko mbele yao na kigumu kukikiuka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawathibitisha wao wakafaulu. Kwa hiyo nguvu ya iman ndiyo nguvu iliyoshinda nguvu ya tughyan, kwa sababu wameshindwa kugeuza wanachokitaka wao, kuwachukua katika batil, badala yake wakatumia nguvu za ziada za kuwachoma na kuwahilikisha. Kwa hiyo katika haya makundi mawili Kundi lililosimama katika iman ndiyo kundi lililoshinda, kwa sababu wameweza kuzishinda fitna, wakaishinda fitna kubwa ya kutaka kutolewa roho huku wanaona naingia hapa nitatoka roho, lakini wakaishinda fitna hiyo, wakathibiti katika iman na nguvu ya batil ikashindwa. Baada ya kushindwa sasa ndipo ambapo wakachukua uamuzi wa kuwachoma moto. Kuchoma moto haihesabiki kama ni ushindi kwa wao, bali ni hazima, ni kushindwa. Na hii aya kwa mujibu ilivyokuja ina kitu kama ni kushangaza, kama ni kuwatoa thamani hawa ashabul ukhdud waliofanya hili jambo, ya kwamba hawakuwa hawa watu na kosa lolote ambalo linapelekea wao waadhibiwe namna hii, isipokuwa kosa la kuthibiti katika iman. Na kuthibiti katika iman sio kosa. Sasa vipi umhukumu mtu kwa jambo zuri ukamlipa malipo mabaya? Itakuwa ni ujinga. Na hii itakuwa ni ujinga kwa wale ambao wao wanaitwa ni ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, ambao taalimu ya vitabu vyao haipo tofauti na taalimu ya vitabu vya hawa walioletwa waumini, kwamba dini zote hizo zote wamekuja kulingania la ilaha illa Allah. Wote hao mitume waliokuja mwanzo na vitabu vyao kuja kusimamisha dini ya Uislamu, namna tu zilitofautiana. Sasa vipi mtu ajiite Yahudi au Nasara alafu aende kinyume na kitabu chake? Kitabu chake kinamwambia aliyeamini ni mtu mzuri. Vipi mtu mzuri huyu alipwe malipo mabaya ya kuchomwa moto? Huu ni ujinga kwa upande wao. Kwa hiyo kama ni kuwalaumu na kuwatoa thamani, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Nguvu iliyoshinda ni nguvu ya iman, na walioshindwa ni hawa at-tughat ashabul ukhdud. Sasa jana tulisema wale walishinda kwa sababu walimjua Allah wakaweza kuthibiti katika iman. Kuna mambo mengine ambayo yanasaidia mtu kuthibiti katika iman. La kwanza, kumjua Allah, maarifatullah. Kumjua Allah haqqal maarifa, kumjua kweli kweli, sio tu kusema la ilaha illa Allah. Umjue kwamba yeye ni Raziq, umjue kwamba yeye Qawi, umjue kwamba yeye Qayyum, umjue yeye Jabbar, riziki zako zote ziko mikononi mwake, maisha yako yote kiufupi yeye ndiye anayeendesha. Tulitoa jana mfano tu, akizuia neema moja tu ya kwenda msalani, utamjua Mungu ni nani. Unamaliza adhkari zote kutaka kupata neema ya kwenda haja ndogo. Neema pia hiyo akizuia, unamjua Allah subhanahu wa ta'ala ni nani. Kwa njia ya kwanza kuthibiti katika iman, maarifatullah. Vipi unamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Kurudi katika kitabu chake, atamassuk bilquran alkarim, kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katwambia, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada, nimekuachieni jambo lao mkishikamana nalo hamtopotea milele. Kitabu Allahi wa sunnati. Haya mawili tushikamane nayo. Kushikamana nayo maana yake kuyatekeleza yale ambayo yamekuja ndani yake na kuyaacha yale ambayo yametukataza haya mambo tusiyafanye. Njia hii itatupelekea kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuthibiti katika iman. Jambo la tatu ambalo linasaidia mtu kuthibiti katika iman, atafakkur fil kaun, kufikiria katika haya maumbile aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, amba mbingu imeumbwa haina nguzo, bila amadin, na hatujawahi kusikia hata siku moja kwamba sehemu fulani mbingu imeporomoka. Hamna. Angalia mvua zinavyonyesha, jua linavyochomoza, usiku na mchana unavyokuja, upepo unavyokuja, bahari inavyotoa neema zake. Tunasafiri katika anga, tunasafiri katika bahari, nchi kavu. Yote haya ni kaun ambayo kaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeumba yote haya atashindwa kukutekelezea wewe ambaye ukihesabu kwa percent labda 0.000000001 labda.
Hashindwi kukuruzuku, hashindwi kukuhifadhi, hashindwi kukuongoza, hashindwi. Kwa tafakkur fi kaun, kufikiria haya maumbile aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja katika mambo ambayo yatamfanya mtu athibiti katika imani. Jambo la nne, ad-du'a wal ilhah ila Allah bitalab al-hidayah, kumwomba Allah kwa kunyenyekea na kwa kumshikilia akupe uongofu, akuongoe. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Yeye pekee ndiye ambaye anayeongoa, kaleta hidaya, alladhi qaddara fahada. Tulizosoma hizi hidaya amma, hidayat al-irshad, hidayat na nyingine. Tumuombe yeye, hamna mtu anayethibiti kwa uhodari wake, hamna. Afikie daraja ya ushekhe atakayofikia. Akija akapewa mtihani mdogo tu, alafu asipewe taufik na Allah Subhanahu wa Ta'ala akathibiti, hapo hapo anageuka. Yupo dai mmoja anaitwa Yusuf nani, sijui salihifadhi jina lake, aliwahi kutunga kitabu mwanzo cha kuhusu Uislamu na ukafiri, akawaponda sana makafiri. Mwisho wa maisha yake alirtadi. Shekhe mkubwa, kitabu kikubwa, ana durus mbalimbali, ana tafsiri mpaka Qur'an alikuwa. Kakosa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kujaliwa kuthibiti. Hamna anayethibiti kwa uhodari wake, asije kudanganya mtu. Hamna atayethibiti kwa uhodari wake bila ya nguvu ya taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu atafanya sababu za kuthibiti, lakini akaja akajidai kwamba mimi ndio mimi shekhe, mimi sina maasi, sina nini. Hakuna. Allah atakuja kumtia mtihani, dunia igeuke iwe juu chini. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika imani. Jingine la tano, al-ikthar fi dhikri au bi dhikrillah, kukithirisha kumtaja Allah, sio kwa mdomo tu, kumkumbuka kama tulivyosoma kwenye sabbihisma rabbikal a'la, kumpa sifa zake zote za ukamilifu na kumuondoshia sifa zake zote, kumuondoshia sifa zote za mapungufu, sio sifa zake, sifa zote za mapungufu. Allah hana sifa za mapungufu, unampa sifa zote za ukamilifu. Kukithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi na kwa vitendo ndio muhimu zaidi. Na la mwisho, au kabla ya la mwisho, al-ibtiadu anil maasi, kujiweka mbali na aina za maasi. Usijikaribishe sana na maasi kiasi ambacho unayazoea yale maasi mpaka unakiona kitu cha kawaida. Ukikiona kama hicho ni kitu cha kawaida, itakuwa ni wepesi kwako wewe kutoka katika imani na kuingia katika yaliyokuwa mwingine. Ya mwisho, sio ya mwisho katika nini, ya mwisho katika kutaja, as-sabru ala ma amaraka Allahu bih, kusubiri juu ya yale ambayo amekuamrisha Allah juu yake. Umeamrishwa umtii yeye, umtii. Fil manshat wal makrah, fil ba'sa'i wad dharra, kwa furaha na kwa huzuni. Madhali umepewa amri hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, usubiri katika kutekeleza amri hii. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yanapelekea mtu kuthibiti katika imani yake. Yako mengi, lakini muda umemalizika. Kwa leo tusimame hapa biidhnillah ta'ala, tutaendelea wiki ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina wala ma'ana shaqiyyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka antal rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.